Hii inaashiria kuwa Nabii Ibrahimu alayhi salam alikuwa na uzalendo wa dhati wa kutanguliza kuiombea dua nchi yake kuliko kitu chengine chochote. Aidha, Nabii Ibrahimu alayhi salam alionyesha mapenzi ya dhati kwa watu wake na nchi yake katika kuombea dua ya kuongezewa riziki na kipato ili kuzidi kupata maisha mazuri na kuzidi kupata maendeleo. Hivyo ni wazi kuwa Uislamu haupingi maendeleo ya kiuchumi, bali unayahimiza kwa njia ya halali na yenye baraka. Pia aya hii inawabainishia hali mbaya ya adhabu kwa wale watakaojaribu kuipinga na kuichafua amani na imani iliyopo katika nchi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha hayo kwa kusema, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafar faumatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila adhabin nar wa bi'sal masir. Yani, nakumbukeni aliposema Ibrahim, ewe Mola wangu, ufanye mji huu wa Maka uwe salama na uwape wakazi wake matunda ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu akasema, na mwenye kukufuru pia nitamstarehesha kidogo, kisha nitamsukumiza katika adhabu ya moto, napo ni mahala pabaya kabisa pa kurejea. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam yake kwa kusema, almuslimu man salim, yani Muislamu ni yule ambaye wake na mkono wake. Ndugu Waislam, aya 120 na wananchi, wazazi na watoto, jambo ambalo usio wa kujikweza wala kususiana. Pia kuendeleza kuomba dfa Ibrahimul qawaida min bal minna innaka antas samiul alim. Yani, nakumbukeni Ibrahimu alipoinua kuta, ewe Mola wetu, tutakabalia mali yetu hii ya kujenga huu msikiti, kusikia na mwenye kujua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea yani, nashikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu nyote kwa pamoja, wala msifarikiane. Ndugu Islam, aya 128 inaendelea kuomba Nabii Ibrahim na mwanawe Nabii Ismail alayhi salam, dua ambayo imekusanya misingi mbalimbali muhimu ya ujenzi wa jamii, ikiwemo Uislamu wa kweli ambao unajumuisha kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vitendo na kuacha maasi. Vile vile kuwa na malezi bora katika kizazi cha Kiislamu pamoja na kuendelea kutafuta elimu ili kuzifanya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia kuepuka Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba rehema zake kama walivyofanya manabii, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, na ataulizwa juu ya alichokichunga. Tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Ee Mola wetu, utufanye tuwe wanyenyekevu kwako sisi pamoja na kizazi chetu, na utuonyeshe njia ya ibada yetu na utusamehe. Bila shaka wewe ndiye mwenye kurehemu. Ndugu Waislam, aya 129 ni mwendelezo wa dua ya Nabii Ibrahimu alayhi salam yenye kujenga nguzo mbalimbali za amani, umoja na mshikamano, ambazo ni kushikamana na aya za Mwenyezi Mungu mtukufu, kuendelea kutumia elimu na hekima, katika maisha yetu, kuwa na maadili mema na kujiepusha na chuki, fitina, kuvunjiana heshima. Vile vile dua hii ya Nabii Ibrahimu alayhi salam ilijibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuletwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni kiongozi bora aliyeifahamu vyema jamii yake na kufanikiwa kuleta mabadiliko makubwa ya kimaendeleo, kuwatoa watu katika kiza na kuwapeleka katika mwangaza, pia kuwatoa katika maisha duni na kuwapeleka katika maendeleo.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha hayo katika Qur'ani tukufu kwa kusema, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Yani, ewe Mola wetu, waletee mtume anayetokana na wao, awasomee aya zako na kuwafundisha kitabu chako na hekima nyingine, na awafundishe kujitakasa na kila mabaya. Hakika wewe ndiye mwenye nguvu na hekima. Ndugu Waislam, mafunzo tunayoyapata katika aya hizi ni kuwa: moja, tuendelee kuiombea dua ya amani na utulivu nchi yetu wakati wote, kwani amani si jambo la ziada, bali ni msingi mkuu wa maendeleo yote, na siku zote bila ya amani hakuna biashara, furaha, ibada, utulivu wala mshikamano wa kijamii.
Mtume amesha.
Hivyo tunapaswa kujitahidi kueneza amani, kusameheana, kuondoa chuki na fitina miongoni mwetu ili kupata jamii bora yenye mshikamano wa dhati na baraka. Kama wenye hekima wanavyosema, addu'a silahul mu'min, yani dua ni silaha ya muumini. Mbili, tunajifunza kuwa Uislamu unahimiza masala mbalimbali ya kiuchumi ili kuzidi kuleta maendeleo katika nyanja zote. Tatu, tunakumbushwa kushirikiana, kusaidiana, kupendana na kuhakikisha kuwa furaha za siku ya Idi haiwi tu kwa watu wachache pekee, bali ni kwa jamii nzima. Nne, ni wajibu wetu kuendelea kusimamia malezi na maadili ya vijana wetu siku zote, hususan siku hizi za sikukuu, ili kujiepusha na vitendo mbalimbali vya udhalilishaji na mmong'onyoko wa maadili. Tano, na mwisho kabisa, tunajifunza tuwe wazalendo wa nchi yetu kwa kuitakia mema, kuzidi kuiombea dua na kuthamini jitihada za kimaendeleo zinazofanywa na viongozi wetu kama walivyofanya Nabii Ibrahim na mwanawe Ismail alayhimassalam. Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wetu mtukufu, Mola wa viumbe vyote, tunakuomba ututeremshie rehema na baraka zako katika mkusanyiko wetu huu. Utupe mapenzi baina yetu ili tuzidi kuhurumiana na kusaidiana. Tupe ufanisi katika kutekeleza majukumu yetu na utuafikishe katika kufikia malengo yetu kwa namna bora unayoipenda na kuiridhia. Ya Rabbi, mlinde na umpe siha na afya njema mja wako rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kipenzi chetu Alhaj Dr. Hussein Ali Mwinyi, yeye pamoja na wasaidizi wake wote, ili waweze kusimamia majukumu yao kwa mustakabali wa nchi yetu. Rabbi, mfungulie milango ya kheri kwa kila palipofunga, mpe wepesi na umzidishie hekima, busara na ujasiri, azidi kutuongoza katika misingi ya haki na uadilifu kwa maendeleo ya nchi yetu. Mzidishie ujasiri mama yetu, shikamano na kuleta maendeleo kwa maslahi mapana ya taifa letu. Lilinde kutokana na maradhi, majanga na mabalaa ambayo yanaathiri katika jamii yetu. Tulinde na utupe afya njema na uwarehemu wahujaji wote, watekeleze ibada zao kwa wepesi, ibada ya hija waweze kutekeleza. Birahma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mu'minina taibin waj'alna mimman ya'khudhu kitabahu bil yamin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum وللمسلمين وهو الغفور الرحيم. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون. عيد مبارك وكل عام وأنتم بخير. رحمة الله وبركاته.